Kufiwa na mtoto, utakuwa shahidi kwamba kumbukumbu hizo hazipotei moyoni, zinaendelea kusafiri na wewe kitambo kirefu, na lazima ujue namna ya kusafiri vizuri ili moyo wako usije ukafungulia mlango wa mauti kuingia kwako au kwa mtu yeyote ndani ya nyumba yako. Ukisoma katika kitabu cha pili cha Samueli sura ile ya 12, kitabu cha pili cha Samueli sura ya 12, tunakutana na habari ya mfalme Daudi na kufiwa kwa mwanaye. Tunaandikiwa maneno haya, nasema hivi: basi Daudi akamuomba Mungu kwa ajili ya mtoto. Daudi akafunga, akaingia akalala usiku kucha chini. Baada ya kuona mwanaye anaumwa, Daudi alifanya maamuzi ya kwamba hataweza kumwacha mtoto afe, akamwelekea Mungu kwa toba. Biblia inasema akafunga, akaingia, akalala usiku kucha chini. Kwa hiyo alitoa muda mwingi kutoka kwenye makazi ya kifalme, starehe za kifalme, akaamua kulala chini na kuacha chakula. Na hii ndiyo sifa moja kubwa alikuwa nayo Daudi, na Mungu alimuhuisha kwa sababu ya sifa hii. Hakuwa na mashaka, hakuhofia kuacha pale Mungu alimuinua kurudi asaidie au ashuke chini ya pale alipoinuliwa. Unyenyekevu kwake kilikuwa ni kitu cha moyoni. Alijua kushuka, hata akikosea habaki kama mfalme, anashuka chini, anakuwa mtoto wa Mungu, anamlilia Mungu. Na Mungu alimpenda Daudi kwa sababu ya huo moyo wa kupondeka na kuvunjika. Sasa hapa amekutwa na hali ya ugonjwa, na akiuangalia ugonjwa anaona mtoto hali yake ni mbaya. Anachukua uamuzi wa kuomba kwa ajili ya mtoto na kufunga kwa ajili ya mtoto. Lakini kulikuwa na kosa kati yake na Mungu, na Mungu alikuwa anampitisha kwenye darasa wakati huo. Nataka uone kitu kinachotokea baada ya mtoto kufariki, maamuzi ambayo Daudi aliyachukua, hatua ambazo anazipigia, anazichukua. Na sisi hivyo hivyo, mtoto akiwa mgonjwa utalala hospitali, utahangaika kila mahali, utakwenda kila mahali, kila kitu utafanya, utataabika huku na kule. Na haya mahangaiko huwa yanaacha alama ndani. Siku anapoondoka ule msiba unakuwa mkubwa huku ndani, kwa sababu unajua namna ulivyohangaikia, fedha ulizotoa, mahospitali uliokwenda, bidii uliofanya kuhakikisha kwamba mtoto anakuwa salama. Aya ya 17 tunaambiwa, nao wazee wa nyumba yake wakaondoka, wakasimama karibu naye ili wamuinue katika nchi, lakini hakukubali wala hakula chakula pamoja nao. Kwa hiyo walitamani wambembeleze, kula, fanya hivi. Tunao watu wa namna hii, na sisi tunapopita kwenye hali ngumu kama hizo huwa wanainuka watu wanakubembeleza, kula mama fulani, fanya hivi baba fulani. Lakini Daudi hakukubali, aliendelea kung'ang'ana kwa sababu aliona hili jambo ni zito kidogo, akaendelea kung'ang'ana kumsihi Mungu. Aya ya 18, ikawa siku ya saba yule mtoto akafa. Nao watumishi wa Daudi wakaogopa kumwambia ya kuwa mtoto amekufa, maana walisema, angalieni yule mtoto alipokuwa angali hai tulisema naye, asitusikilize sauti zetu, basi hatazidi kujisumbua tukimwambia ya kuwa mtoto amekufa. Mawazo ya hawa wazee ni mawazo ya kwetu kabisa, ya kawaida ya kibinadamu. Walimwazia Daudi kwamba kama anampambania mtoto wake hivi akiwa hai, na leo tumepata habari ya kwamba mtoto amekufa, tunampelekeaje habari? Hivi hivi ndivyo watu wanahangaikaga kutuletea habari za kifo. Wanapata shida, watatuambiaje? Watatuelezaje? Kwa hiyo na wao wakapata shida namna ya kumweleza Daudi, wakiwa na mawazo ya kwamba kama mtoto yuko hai Daudi anasumbuka, mtoto akifa si atajisumbua zaidi, si anaweza kuleta shida kubwa zaidi. Na hivi ndivyo ambavyo watu wengi wanatarajia wakikuona umepita katika hali ya kufiwa, hali ya kupata msiba, hali ya kufikwa na mauti kwa ndugu au watoto. Wanajua ya kwamba utakapopokea taarifa hii, taarifa inaweza kufungua mlango wa mauti kwako pia, na ni jambo la kiroho kabisa. Sasa usipojua kucheza vizuri na hiyo hali, unaweza ukashangaa unaruhusu mauti nyingine zinatokea, kwa sababu mauti moja shetani huitumia kutaka kufungua mlango wa mauti nyingine.
Anataka kukupa uhakika kwamba inawezekana kutokea nyingine karibu. Lazima ucheze vizuri hapa, lazima ufanye vizuri hapa, lazima ujue kanuni ya kiroho hapa. Hawa wazee wamejua kanuni ya kiroho, lakini hii ni kanuni ya upande mwingine, kwamba mtu atajisumbua sana baada ya kufiwa, atahangaika sana baada ya kufiwa, pengine inaweza kumpelekea na yeye kifo, sio mara moja mara mbili. Watu walipopokea taarifa za vifo vya wapendwa wao, na wao hawakuchukua muda mrefu walifariki, hawakuchukua siku nyingi walifariki. Ni kwa sababu iko kanuni ya kiroho. Shetani anaanza kuwinda mtu anayepokea taarifa ya kifo, anaanza kumuwinda mtu ambaye alifiwa, anaanza kumtafuta kutaka kumletea roho ya mauti. Angalia kitu Daudi alifanya. Biblia inasema hivi, lakini alipoona ya kuwa watumishi wake wananong'onezana, Daudi alitambua ya kuwa mtoto amekufa. Basi Daudi akawauliza watumishi wake, je, mtoto amekufa? Nao wakasema amekufa. Ni kawaida hata mfiwa mnapompelekea habari, hata kama hakujua, hali zenu anazowaona mnakuja nazo zinamwambia kuna shida, zinamsema naye kwa kuna kitu hakiko sawa, kuna kitu hakiko sawa, lazima tukae vizuri, lazima nikae vizuri hapa. Kwa hiyo Daudi naye alipoona wanahangaika akaona hii mitembeo ya hawa wazee sio ya kawaida. Uso wa mzee fulani naufahamu, uso wa mzee fulani naufahamu, mbona hauko kawaida? Ni kama una huzuni. Wakijaga hapa wanakuja na hali fulani. Ndipo wanauliza, je, mtoto amekufa? Nao wakasema amekufa. Aya ya 20, ndipo Daudi akainuka pale chini, akaoga, akajipaka mafuta, akabadili mavazi yake, akaingia nyumbani mwa Bwana akasali. Kisha akaenda nyumbani kwake, na walipotaka kumwandalia chakula, naye akala. Watumishi wake wakamwambia, ni neno gani hili ulilolitenda? Ulifunga na kulia kwa ajili ya mtoto alipokuwa angali hai, lakini mtoto alipokuwa amekufa uliinuka ukala chakula. Sikiliza jibu la Daudi, anasema hivi, mtoto alipokuwa hai nalifunga nikalia, kwa maana nalisema, ni nani ajuaye ya kwamba Bwana atanihurumia mtoto apate kuishi? Lakini sasa amekufa, nifungie nini? Je, naweza kumrudisha tena? Mimi nitakwenda, lakini yeye hata nirudia mimi. Nataka uyaone haya ya msingi sana, ili ufunge hiyo roho ya mauti, kwa sababu uliwahi kufikwa na mauti, mtoto ulimpenda, lazima uinuke hapo ulipo. Ninajua umekaa mahali pa machozi muda mrefu, mahali pa huzuni muda mrefu, umekuwa ni mtu wa kulia mara kwa mara, mara kwa mara. Jifunze kwa Daudi. Daudi alijua sitakiwi kuiruhusu roho ya mauti iendelee kutawala maisha yangu. Mungu amemchukua mtumishi wake. Tumaini moja tu aliweka ndani ya moyo, ya kwamba huko aliko ndio mimi naweza kwenda, lakini huyu mtoto kunirudia mimi haiwezekani. Anaamua kusimama kutumainia kukutana naye kwenye uzima wa milele. Anaamua kusimama kutumainia ya kwamba nitamuona tena huko. Sikiliza vizuri aya 23. Lakini sasa amekufa, nifungie nini? Je, naweza kumrudisha tena? Mimi nitakwenda kwake, lakini yeye hatanirudia mimi. Alichokuwa anataka kuonyesha hapa ya kwamba mauti, hutatawala moyo wangu, hutaendelea kuitawala familia yangu. Ninalo tumaini ya kwamba mwanangu yuko salama mahali, yuko salama mahali, uko uzima mbele yake. Ndicho anachokitumaini. Usikae mahali pa majonzi na huzuni, ukaendelea kushindwa kula, ukaendelea kushindwa kuvaa, ukaendelea kushindwa kutumainia ya kwamba Mungu anaweza kukuvusha hapo. Mungu anaweza kukutia nguvu katika hayo mapito. Tazama juu, tumaini Mungu, inuka kutoka hapo ulipo. Mambo mengi umeahirisha, umeacha kwa sababu ulifiwa na mtoto uliyempenda. Ukafika mahali ukasema hakuna haja ya kufanya hili, kufanya lile. Magonjwa yameingia kwenye mwili wako, vidonda vya tumbo, presha, sukari. Unapaswa kuinuka sasa. Daudi ameinuka. Daudi amejivika mavazi. Daudi ameingia hekaluni akasali. Daudi amekula chakula.
Kwa maana saa ya huzuni na mahangaiko imekwisha. Akainuka ili asiipe nafasi roho ya mauti kuendelea kutawala maisha. Hapa anaiambia mauti, kuwapi kushinda kwako? Hata kama umemchukua mtoto bado ninatumaini. Anasema mimi nitakwenda kwake, lakini yeye hatanirudia mimi. Hili ni tumaini kubwa kubwa mno, na shetani lazima aliogope. Lazima shetani aliogope. Usiendelee kukaa mahali pa huzuni, usiendelee kukaa mahali pa majonzi, usiendelee kukaa mahali pa machozi. Saa ya kuinuka imefika. Saa ya kuinuka imefika. Na Mungu yuko tayari kukushika mkono. Mungu yuko tayari kukusaidia. Uwe na tumaini ndani yako ya kwamba wewe na mimi tutakwenda, lakini mtoto hataweza kurudi. Kwa hiyo tusimame imara katika safari yetu, tujitie nguvu katika safari yetu, tuwe na tumaini ya kwamba tutaonana tena kwenye raha ya milele. Tuwe na tumaini ya kwamba tutaonana tena katika uzima wa milele. Nguvu ya Mungu na ikufunike mahali ulipo. Nguvu ya Mungu na ikufunike mahali ulipo. Yawezekana umeahirisha mengi kwa miaka mingi. Kuna vitu vingi huvifanyi tena kwa lile tumaini ambalo ulikuwa unafanya kwanza, kwa nguvu uliyokuwa unafanya kwanza, kwa sababu ulifikwa na mauti na msiba wa mtoto uliyempenda. Yawezekana hata waliobaki umewaangalia vibaya, umewatamkia mambo mabaya, hukuyasema kwa kinywa, lakini unayazungumza moyoni. Imefika saa uinuke kwa tumaini, uinuke kwa tumaini, uinuke kwa tumaini. Toke katika hicho kiti cha maombolezo, Mungu akuinue tena. Kila zinaporejea kumbukumbu, kumbuka ya kwamba wewe utakwenda, yeye hatarudi. Jitie nguvu ndani, jitie nguvu ndani. Usiruhusu roho ya mauti ikatawala hiyo familia. Usiruhusu kabisa. Usiruhusu hofu za kifo zikatawala watoto wako tena waliobaki. Usiruhusu hata kidogo. Usiruhusu. Usiruhusu hizo roho zikatawala hata moyo wako wewe mwenyewe, hata kidogo. Mungu ni mwaminifu, atakutunza. Mungu ni mwaminifu, atakuleta mahali pa raha yake. Mungu akuinue tena mahali ulipo. Na tuombe. Bwana Yesu, tunakusifu. Asante kwa neema yako, asante kwa uzuri wako, asante kwa baraka yako ya ajabu. Ninakushukuru wewe Mungu Mwenyezi kwa vile ambavyo umempitisha na kumsafirisha huyu aliyefiwa na mtoto. Asante kwa vipindi vyote ambavyo umekuwa ukimfariji. Asante kwa kuwa ulimuinua mahali pa machozi ukamtia nguvu, akapata nguvu ya kuweza kurejea kazini, akapata nguvu ya kuweza kutunza watoto waliobaki, akapata nguvu ya kuweza kuendelea na shughuli nyingine za maisha. Neema yako ni kubwa, fadhili zako ni za ajabu. Fadhili zako ni za ajabu. Ni vigumu kibinadamu kusahau maumivu ya kifo, lakini iko neema ambayo uliifunika kwenye maisha ya Daudi mtumishi wako. Tunaomba Bwana, tunaomba Bwana uifunike na kwa ndugu huyu, ukamsaidie, ukamsaidie. Neema yako iwe juu yake, neema yako iwe juu yake, neema yako iwe juu yake. Atoke hapo mahali alipoketi kwa muda mrefu akilia, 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 akilia. Roho yake na moyo wake vitiwe nguvu, ajue saa ya huzuni imekwisha, ni saa ya tumaini la kwamba tutakwenda mahali walipo, tutakwenda kwenye uzima wa milele, tutakwenda, tutairithi mbingu mpya na nchi mpya. Neema yako na iwe juu yake Bwana, neema yako na iwe juu yake Bwana, msaidie. Inawezekana shetani aliangalia udhaifu wake, akapanda hofu ya mauti, akapanda hofu ya mauti. Kila akilala anaota kifo, kila akilala ni ndoto za vifo. Neema yako, neema yako, neema yako, neema yako na iwe juu yake Bwana, na iwe juu yake Bwana. Hizo hatari ambazo shetani anataka kutumia mlango huo kuzileta kwenye maisha yake na watoto wake, e Bwana, ninaziondoa, ninaziondoa, ninaziondoa. Hiyo hali ya uchungu na msiba usiokoma ndani, msiba usiokoma ndani, ninaiondoa, ninaiondoa, ninaiondoa. Ukamuinue tena Bwana, ukamuinue tena Bwana. Shetani hatapata nafasi ya kufungua mauti, hatapata nafasi ya kufungua mauti. E Bwana, ninaachilia neema, ninaachilia neema malangoni pake, ninaachilia neema malangoni pake, naachilia neema malangoni pa nyumba yake. Ninaitamkia hiyo nyumba amani, naitamkia nyumba uhai, naitamkia nyumba uhai. Watu wote wa nyumba yake watakaa salama, watu wote wa nyumba yake watakaa salama. Hiyo hofu iliyoingia ndani yake, akihofia mauti, akihofia mauti, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, Haitatawala maisha, haitatawala maisha yake, haitatawala maisha yake. Ninaiondoa ndani yake, ninaiondoa ndani yake, ninaiondoa ndani yake, ninaiondoa ndani yake. Atiwe nguvu tena, atiwe nguvu tena, atiwe nguvu tena, atiwe nguvu tena. Hizo mamlaka za giza zinazotaka kutumia nafasi ya hiyo hofu, ya hayo mashaka, ili kuleta shambulizi jingine kwenye nyumba yake, kwa jina la Yesu ninafunga mlango, ninafunga mlango, ninafunga mlango. Hiyo mauti haitawapata watu wa nyumba yake, haitawapata watu wa nyumba yake, haitawapata watu wa nyumba yake. Ninamtia nguvu kuinuka kwa ujasiri, kuinuka kwa ujasiri kama Daudi alivyosimama na kuifukuza hofu ya mauti, na kuifukuza hofu ya mauti kwa jina la Yesu. Na yeye atiwe nguvu mahali alipo, asimame kuifukuza hofu ya mauti, kuifukuza hofu ya mauti, kuifukuza hofu ya mauti kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Neema ya Bwana, neema ya Bwana, neema ya Bwana isimame pamoja naye, isimame pamoja naye. Mtie nguvu Bwana, mtie nguvu Bwana, mtie nguvu Bwana, muinue. Mungu akuinue, Mungu akuinue mahali ulipo, Mungu akuinue mahali ulipo, Mungu akuinue, akutie nguvu mpya, akutie nguvu mpya, akutie nguvu mpya, akutie nguvu mpya. Uinuke hapo, uinuke hapo, uinuke hapo, uinuke hapo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mungu akusaidie, Mungu akusaidie. Mungu akusaidie, Mungu akusaidie, Mungu akusaidie. Hayo mashaka yaliyojishikiza kwenye moyo wako, yaliyojishikiza kwenye moyo wako, yanaweka mizizi taratibu, yanaweka mizizi taratibu. Shetani akikusudia kupanda mauti nyingine, kwa jina la Yesu ninafunga mlango, ninafunga mlango. Utiwe nguvu ndani yako, utiwe nguvu ndani yako, utiwe nguvu ndani yako. Uinuke kama Daudi alivyoinuka kwa ujasiri na kuifukuza hiyo roho ya mauti isiendelee kutawala nyumba yake, akaenda akamfariji na mke wake. Kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Hiyo roho ya mauti ninaikomesha, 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 isiendelee kutawala moyo wako wala watoto wako, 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 kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu. Neema ya Bwana ikufunike, neema ya Bwana ikufunike. Fadhili za Bwana ziwe juu yako, fadhili za Bwana ziwe juu yako, fadhili za Bwana ziwe juu yako. Ninakuombea neema, ninakuombea neema, ninakuombea neema, ninakuombea neema. Uinuliwe tena, uinuliwe tena, uinuliwe tena, uinuliwe tena. Hiyo hali ya uchungu, hiyo hali ya uchungu iliyokamata moyo wako, iliyokamata moyo wako, miaka imepita, lakini mpaka leo bado huwezi kula, huwezi kulala. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, shetani asifanikiwe katika analolikusudia, shetani asifanikiwe katika analolikusudia juu yako. Ninakukomboa, ninakukomboa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninakunyang'anya kutoka kwenye mikono ya shetani, kutoka kwenye mikono ya shetani. Hatafanikiwa, hatafanikiwa, hatafanikiwa kupanda mauti kwenye maisha yako, hatafanikiwa kupanda mauti kwenye maisha yako. Imetosha namna aliyokusumbua, imetosha, imetosha, imetosha. Ninakutamkia uhai, ninakutamkia uzima, ninakutamkia tumaini ndani yako, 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 kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Hiyo neema ya Bwana, neema ya Bwana, neema ya Bwana, fadhili za Bwana na ziwe juu yako, na ziwe juu yako, na ziwe juu yako, na ziwe juu yako. Tangu umefiwa, umeshindwa kufanya kazi vizuri, ninakuombea neema, ninakuombea neema, ninakuombea neema ya kuinuka tena, ya kuinuka tena, ya kuinuka tena, na kuinuka tena, ya kuinuka tena. Tumaini lirejee ndani yako, tumaini lirejee ndani yako, tumaini lirejee ndani yako, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Yeye Mungu aliyemfariji wa kweli akakufariji ndani yako, akakufariji ndani yako, akakufariji ndani yako, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu mwana wa Mungu aliye hai, akuinue tena Bwana, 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 katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Yawezekana hali za kifo zilikukabili sio kwa sababu ya kufiwa na mtoto wako, lakini ulifiwa na rafiki uliyempenda sana, ulifiwa na ndugu uliyempenda sana, ulifiwa na mume, ulifiwa na mke. Na kuombea neema kwa jina la Yesu, tumaini la maisha lirejee ndani yako, nguvu mpya izaliwe tena ndani yako, nguvu mpya izaliwe tena ndani yako. Ujue kuinuka mahali pa maombolezo, Ujue kufuta hayo machozi, ujue kufuta hayo machozi, ujue kufuta hayo machozi na kuendelea na safari. Mambo ambayo umegaili na kuyaahirisha ukikihesabia kifo, sasa ukauhesabia uzima wa milele, ukauhesabia uzima wa milele, ukauhesabia uzima wa milele. Moyo wako ufunguliwe tena, moyo wako ufunguliwe tena. Huo uzito wa moyo, huo uzito wa moyo, huo uzito wa moyo, huo uzito wa moyo. Yawezekana ulifiwa na mzazi wako, imeacha alama na maumivu huko ndani, na maumivu huko ndani. Uinuke tena, uinuke tena, uinuke tena, uinuke tena, uinuke tena. Nguvu ya Mungu na iwe juu yako. Mungu akutie nguvu ndani yako, akutie nguvu ndani yako. Kila kumbukumbu za kifo zinaporejea, na kumbukumbu ya uzima wa milele iwe mlangoni, iwe karibu kabisa na wewe, iwe kwenye moyo wako, iwe kwenye moyo wako, ya kwamba Bwana atauisha tena, Bwana atauisha tena, Bwana atauisha tena, Bwana atatupa uzima wa milele katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Ninakuombea heri na baraka na uwe na usiku mwema.